Aziz Ki Day, wananchi wana furaha, wananchi wana shamra shamra. Baada ya miaka 30 hatimaye wananchi wanataka kuingia hatua ya makundi kombe la klabu bingwa barani Afrika. Nipo na ndugu yangu ataelezea yeye ana furaha kiasi gani. Mambo vipi brother?
Salama kabisa kaka.
Hebu jitambulishe, unaitwa nani?
Mimi naitwa Joseph Emmanuel, niko hapa Kimara na shughulika na aso za kila siku.
Sawa, nimeona umetenga uzio wako wa Yanga safi, umependeza. Unazungumziaje siku ya leo, siku ya Aziz Ki?
Mimi nazungumzia kwamba ni siku muhimu sana kwa sababu yani uongozi wa Yanga walifanya kitu kizuri kuweka yani mfumo wa kumsherehekea mchezaji kwa muda, yani kwamba kila baada ya gemu ya timu za Afrika lazima asherekee mchezaji mmoja. Sasa mimi nafurahi maana ni motisha kwa wachezaji kusherekewa, yani kama tulivyosherekea kwa Maxi na huyu tunasherekea vile vile. Kwa hiyo ni siku muhimu na ni nzuri zaidi, na ni nzuri kwa sababu leo ndio tunakwenda kuvunja historia kuingia kwenye makundi, na uhakika hiyo.
Maxi siku yake alifunga, leo Aziz Ki anaweza kafunga?
Ana uwezo huo, maana ni mbunifu, anacheza vizuri, ana uwezo wa kufunga. Kwa hiyo tunatarajia mazuri kutoka kwa Aziz Ki.
Lakini leo mmeambiwa mvae vibukta, mwanangu naona hujavaa.
Sijavaa, lakini kwa sababu muda haujafika, mambo yataenda vizuri baada ya muda. Muda ikifika lazima tutinge, si unajua mwananchi alivyo. Lazima tuwe hivyo.
Mnawapiga ngapi leo Al Merrikh?
Kawaida 5 tu, si unajua hata wale Asas wapiga 2, marudiano 5. Kwa hiyo ni kawaida yetu. Kawaida yetu tuna imani kwamba matano yapo, matano tunapiga.
Mnajiona wapi msimu huu kwenye mashindano ya klabu bingwa?
Tunaiona mbali sana, tunaweza hata kufika fainali tukijipanga tu, maana Yanga ni timu kubwa pana, wanacheza vizuri. Kwa hiyo tuna imani kwamba tunasonga, tunakwenda mbali zaidi.
Tuna uwezo wa kuleta kombe la Afrika?
Kuna uwezekano huu ukiangalia kuanzia uongozi wa Yanga, wachezaji, mashabiki pia tunawapa motisha. Kwa hiyo chochote kinawezekana. Yaani tuna imani hiyo kwamba tunaweza kuleta kwa kipindi hiki, tunaweza kuleta.
Ninavyokuona kabisa umeitikia wito wa Aziz Ki.
Ya, nimeutikia vizuri sana.
Hebu tuambie leo Aziz Ki anaweza kafunga?
Leo uhakika kushinda ni lazima, anafunga goli zuri sana. Anaweza kashinda hata hat-trick.
Aziz Ki anaweza kushinda?
Hata hat-trick.
Lakini watu wakuone, hebu muoneshe kwamba mwanangu ameitikia wito wa Ally Kamwe kwamba lazima mapaja yaonekane. Lakini mwanangu mapaja mbona hajapaka mafuta sasa?
Kupaka mafuta sio lazima, hata ukipiga hivi hivi ni fresh tu.
Hata hivi hivi ngoma inaenda.
Ngoma inaenda.
Hebu nipangie kikosi sasa cha Yanga ambacho naamini leo El Merreikh anakufa.
Hapa namba 1 ni Diarra, namba 2 Baka, namba 3 Mwamnyeto, namba 4 Kibabage, namba 3 Yao ya Kwasi, namba 5 hapo tunamweka nani namba 5? Namba 5 tunamweka Mdasiri, namba 6 tunamweka Ucho, namba 7 anakaa kule namba 7 Lomalisa, namba 8 tunamweka nani namba 8? Namba 8 tunamweka
Umechemka.
Nimechemka.
Oya, shukrani mwanangu.
Asante.
Oya, sema mimi nitakutafuta baada ya game.
Hamna shida.
Oya, dua mwanangu. Umesema unaitwa nani?
Naitwa Eric Ndayishimiye.
Oya, Eric Ndayishimiye huyu hapa anakuambia leo Aziz Ki anapiga tatu, na kama unavyoona hapa tayari mapaja yashaanza kuonekana, kaptula ziko juu, vuvuzela. Kinachofuata hapa ni kuelekea uwanja Chamazi. Hii VIP Media Sports, Mwalimu Masingisa.